Kufunga ndoa ama nini, hiyo spirit. Shetani anatumia mawakala kubadilisha kweli ya Mungu, kuondoa spirit ya unyenyekevu na utii kwa wanawake sisi, na kuondoa ile nafasi yetu ambayo tumeumbwa nayo ya kuwa wasaidizi, kusaidia waume zetu ili tuweze kutengeneza familia bora. Leo shetani amefanya wanawake wanataka kuwa wanaume na wanaume wanataka kuwa wanawake. Hayo yote ni maarifa mabaya ambayo shetani ameendelea kuyapandikiza katika bara letu la Afrika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nazungumza kwa ujasiri kabisa, Arusha inaongoza kwa idadi kubwa ya wanawake wasagaji, inashika namba 1 ikifuatia na mkoa wa Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani amepandikiza roho ya kiburi. Wanawake wengi na mabinti wengi wa mkoa huu hawana unyenyekevu, ni wababe wababe, na wanaona ni sifa. Wanaona sifa kufokafoka, wanaona sifa kiburi, wanaona sifa kujiweka umwamba, lakini Mungu hajaumba hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaharibu utukufu wa Mungu kwa kuendelea kukumbatia maarifa mabaya na machafu ambayo shetani anazidi kutuangusha nayo sisi kama watumishi wa Mungu, lakini sisi kama Wakristo. Lakini je, tutapataje kupona? Tutapataje kunusuru taifa letu la Tanzania? Tutapataje kunusuru mkoa wetu wa Arusha? Tutapataje kunusuru maisha yetu? Biblia imeandika, je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja tukaletewa kesi. Kuna baba na mama mmoja na wahifadhi majina wa mkoa hapa wa Arusha, walikuwa na mtoto wao mpendwa wa kiume aliyekuwa amefanya mtihani wake mzuri sana wa kidato cha kwanza ule wa Disemba, ile mtihani akawa amefaulu vizuri, ameingia form 2. Sasa baba na mama wakaamua kumnunulia simu mtoto wao ambaye alikuwa anasoma Tanga shule ya boarding. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wako bize, hata yale maarifa ambayo tumewekewa sisi wanawake kutunza nyumba zetu, kulea watoto wetu, kufuatilia watoto wetu, sasa tumeacha. Hata hatuelewi kusimamia nafasi zetu. Wao wanaenda kwenye shughuli zao, wanarudi. Imefika muda wa kufungua shule, yule mwanafunzi amerudi shuleni kwao. Wiki ya kwanza, wiki ya pili, wanafunzi wawili wa kidato cha pili wakamfata mwalimu wao wa darasa, wakashtaki, wakasema fulani anatulazimisha kutuingilia kinyume na maumbile. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwalimu akawaita, akawahoji vizuri, wakataja wenzao kama 6 hivi, ambao wengine walikuwa na hiyo michezo. Kwa hiyo walivyoona yule mwenzao naye anawashawishi, wakawa wana enjoy tu kwa akili zao za kishetani na ile spirit ya maarifa mabaya ambao shetani amepandikiza katika mioyo ya Watanzania, mioyo ya watu wa Afrika na Wakristo, hata kwenye vizazi vyetu, kwamba yani inafikia stage, yani mtu anatenda dhambi lakini hata hasikii. Hasikii, haoni shida kulawiti watoto, mtu haoni shida kuwa msagaji, haoni shida, ana amani kabisa, haoni shida kuwa basha, haoni shida kuwa shoga, haoni shida kabisa. Yani tena haoni shida. Maana yake katika ulimwengu wa roho umekufa ndani yako. Roho Mtakatifu hayumo ndani yako. Hujawahi kutaka kufanya kitu kama kweli umesimama, hata ukikosea tu kitu kidogo unanung'unika, yani unakosa raha, unakosa amani. Unasikia ndani yako roho inakwambia tubu, ama unajitambua kabisa hapa nimekosea. Maanake ukiona hivyo ujue Roho Mtakatifu ndani yako yuko hai. Lakini ukiona unafanya vitu vibaya lakini ushtuki wala, yani wewe unaona ni kawaida, hata kugombana ni kawaida. Kuonea watu unaona ni kawaida, kufanya uchafu unaona ni kawaida, kuchukua pesa za mapato ya aibu unaona ni kawaida. Ujue ndani yako una Roho Mtakatifu. Yaani wewe umekufa kabisa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo wakaitwa wale watoto. Walipoitwa wale watoto wakaojiwa. Yule kijana wa form 2, huyo mtoto akaulizwa, kwa nini unawafanyia hivyo wenzako? Umejifunza wapi? Akachapwa sana. Alipochapwa sana akatoa simu. Kumbe alienda na simu, smartphone ile ambayo alinunuliwa na baba yake na mama yake. Walimu kuifungua wakakuta katuni ile ya Tom and Jerry ambayo tuliwahi kurushiwa na tuliisambaza imebadilishwa.
Tom anaonekana anamuingilia jeli kinyume na maumbile. Kwa mtoto usiku anachezea ile smartphone anaangalia. Kwa hiyo anavyoenda shule anataka kupractice kwa watoto wenzake. Manake roho ya ubasha imemwagwa mpaka kwa watoto wetu wa kiume wadogo sana. Basi walimu uongozi wa shule wakapiga simu kuita wazazi hapa, wakasafiri kutoka hapa Arusha. Wameenda Tanga, wanaambia mtoto wako ana maadili mabaya, baba mtu anafoka, mimi mwanangu. Hey, anafoka, mimi haiwezekani mwanangu. Wakamwambia hii hapa simu nani alinunua? Ni mimi nilimnunulia. Anaoneshwa, mtoto akakiri. Yule baba pressure, hasira, akapasua ile simu pale. Lakini kupasua simu ndo kumponesha mtoto? Roho imeisha muingia, roho kamili. Maarifa mabaya yamepandikizwa kwenye teknolojia, yamepandikizwa kila sehemu, ambapo sasa hata Wakristo wengi ndani yao mioyo yao ni kama imekufa. Ile spirit ya kuwajibika kuhakikisha tunafuatilia hata watoto wetu haipo tena. Shetani amemwaga roho fulani hivi, tunawaamini watoto wetu sana sana, yani sana. Akioga amepaka mafuta yake vizuri, au unamuona ni sawa. Lakini ukweli ni kwamba watoto wa siku hizi si kama watoto wa zamani, ama sisi tulivyokuwa wadogo na nyie zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Bwana amenituma nije kwenu Arusha nilete habari njema kuwa ni wakati sasa wa kutokubali utukufu wa Mungu uchezewe tena na mtu awaye yeyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati wa kusimamia neno la Mungu ili utukufu wa Mungu ujidhihirishe. Yaani ifikie sasa hivi hatua tujulikane ngano ni ipi, magugu ni yapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ifikie hatua sasa hivi tujulikane wazazi wema ni wapi, wazazi wa hovyo ni wapi, na inawezekana katika jina la Yesu Kristo. Ifikie hatua sasa hivi bila hata kutegemea kumwambia mchungaji wako afunge, akuombee, agundue tatizo ni nini. Ifikie hatua sasa hivi sisi Wakristo tupate roho wa Bwana, roho wa maarifa mema akae ndani yetu, ili tuweze kutambua haya, na hatuwezi kutambua haya yote bila misingi ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ni aibu, hata Biblia yetu imechezewa tena, wanaoichezea chezea ni mashoga, lakini hatuna habari, tumerelax. Biblia za watoto zina manembo ya ushoga, tulizileta hata mwaka jana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani eti kwenye safina, nuru ya safina wanaonekana katuni wamechorwa, eti tembo wawili wa kike wameshikana mikono, wamekumbatiana, wanaingia. Yes! Sungura wa kike wote tena wanachorwa na vilipstiki, wamekumbatiana, wanaingia kwenye safina. Simba madume yote yamekumbatiana yanaingia. Unajua ni nini hiyo? Wanapromoti, wanatengeneza, wanaharibu saikolojia za watoto, wanaharibu IQ za watoto wetu, waone ni sawa tangu mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tumeshuhudia namna maarifa mabaya yalivyoharibu jamii yetu na kanisa kwa ujumla. Wanawake wengi wanaotoka ama wanataka kuwa wanaume ni wengi sana, na hata yale mashirika ambayo tuliyataja pale, kama nilivyoonyesha jana dodoso, baba zangu askofu, kama ambavyo, ngoja niwape mfano mzuri. Sisi tumeokoka, si ndio? Si kuna raha ukiona katoto kadogo kana miaka 3, 4, 5, kanaimba tenzi, kanataja mistari ya moyo ya Biblia, unakuwa very excited, si ndio? Na hata hawa mashoga na wasagaji, msifikiri wanafurahia hata kesi wakisikia watoto wamelawitiwa. Wanafurahi na wahakikishia kabisa, wanaona kwamba kizazi chetu kumbe kinatengenezwa, hata zoea tu, mbona sisi tulifanyiwa, ama sisi mbona tunafanya. Usije ukategemea ukaona shoga ama msagaji eti ana uchungu na watoto, ana uchungu na watu ambao wameumiziwa watoto wao kwenye mambo ya ulawiti. Tena wanafurahi sana wakiona kesi zile za mtoto fulani amelawiti mtoto wa mwenzie, wanafurahi, wanasema kabasha kadogo haka kakikua katakuwa balaa, shindwa kwa jina la Yesu. Lakini ni kina nani wanaweza kuponyesha haya?
Kanisa, ni kina nani wanaweza kuponyesha haya kama sio sisi wa Kristo? Lakini sisi nasi tumeacha nafasi zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuwa ni watu wa machanganyo, tumekuwa ni watu wa kupenda udunia. Maisha yetu yanaongozwa na hisia za kidunia na miemuko, lakini si Roho Mtakatifu, si Roho wa Bwana. Hatuwezi kupona kama mioyo yetu haijakubali kuna msaidizi anaitwa Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu si kutaja tu, Biblia inasema miili yetu ni miili ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hakai kwenye miili mibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa kuna walimu wa watoto wako kule nyuma. Walimu tunasema ni wito, lakini walimu ni karama, yani ni karama ya ajabu sana. Na ndio maana ukipata mwalimu ambaye anafundisha shule mwenye hofu ya Mungu unamfurahia, tena hata unapambana awe karibu na mtoto wako. Lakini usiombe ukakutana na walimu wabovu. Mwaka jana tulipata taarifa kuna mafundisho yalikuwa yanaendelea mkoani Arusha, mkoani Kilimanjaro, wilaya ya Same iko Kilimanjaro, si ndio baba? Lakini walichukuliwa walimu wengi sana hapa, tena walimu wakuu kutoka Arusha, Bwana Yesu asifiwe, na wengine Kilimanjaro. Walikuwa jumla walimu 250 wa shule za msingi na sekondari, na wakapewa semina ya siku 3, kwamba tutakuwa na semina ya siku 3, no, walisema semina ya siku 7, na kila siku mtu anaondoka na 300,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anapiga hesabu 300,000, wakakusanya walimu ambao wanaona wanaendana na mambo yao. Na tulipopata taarifa tukazipenyeza penyeza huko, zikafika katika ofisi ya mkuu wa wilaya ambaye ni mkuu wa kamati ya ulinzi na usalama katika wilaya yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaandaa watu wakiwemo jeshi la polisi walikuwemo mle, wakaenda kuvamia, na video tunazo. Wakakuta walimu 250 wamekaa, wamepewa vibrochures, vitabu fulani vidogo vinawafundisha jinsi ya kuwanawisha watoto wakitoka kulawitiana shule, wasigunduliwe na wazazi wakirudi likizo. Hebu niambie, tunaenda wapi? Mwalimu ndio unamtegemea, unamwamini, anakaa kabisa, anakaa, anapokea 300,000, anafundishwa hayo mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Biblia inasema kwa kuwa umenikataa mimi, umekataa sheria ya Mungu. Maana yake maarifa ni neno la Mungu. Unapokataa kuliishi, kulisoma, maana yake tafsiri yake unamkataa Mungu, na Mungu hawezi kuwa pamoja na wewe. Na ndio maana sasa hivi matukio yamekuwa mengi sana na wanaoumizwa wengi ni Wakristo. Huo naongea kabisa ni uhalisia. Bwana atuhurumie. Siku ya leo Roho Bwana atuhurumie. Mungu aturehemu pale tulipoenenda tofauti na mapenzi yake. Atukumbuke, atusaidie, tusimame kukomboa taifa letu la Tanzania. Mkuu wa wilaya akaingia na kamati yake ya ulinzi na usalama, wakafunga mlango kama unavyoona hapo, wakafunga hapo mbele na nyuma. Wakaambia walimu wote wasimame juu. Na vilainishi wamepewa. Kuna shule moja sitaki kuitaja, iko hapa Arusha ya dini, ni ya boarding. Alinitafuta mama mzazi. Mama mzazi ana mtoto wake wa kidato cha kwanza, kamlea katika misingi ya neno la Mungu sawa sawa kitabu cha Mithali 22:6, right? Inasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Kwa hiyo mtoto amelishika neno, anajua dhambi, anajua matendo mabaya ni yapi. Ndo ameingia form 1, ameingia na hiyo shule ilikuwa ina mapatroni wazungu, na mpaka sasa hivi wapo, hivi ninavyoongea hapa. Mtoto usiku Anaona wenzake wanapewa vilainishi, wanaingiliana kinyume na maumbile. Naongea hapa kwa ujasiri wote. Na yeye anapewa, anaambiwa na wewe umuingilie. Yule mtoto akaanza kulia, akamwambia mimi naumwa tumbo. Akaanza kujifanya anaumwa tumbo. Imagine mtoto wa form 1 analia kabisa anaumwa tumbo, kumbe haumwi tumbo, anaigiza. Akawa anajifanya anaumwa tumbo mpaka akila anajitapisha ili aruhusiwe, mzazi wake apigiwe simu aruhusiwe kumpeleka hospitali. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya kwanza akafanya hivyo, kesho yake patron anamwambia jaribu. Analia, anaambia nitajaribu kesho, naumwa. Analia yule mtoto machozi. Akapigiwa simu mama yake mzazi. Mama yake mzazi anapigiwa, anamfuata shule, anamwambia mpeleke hospitali akapime, tunamruhusu siku moja umrudishe. Akasaini pale, anaondoka. Wanatoka nje ya geti, wako ndani ya gari. Mtoto akaanza kulia kwa nguvu, anamkumbatia mama yake. Mama yake anamwambia mwanangu umezidiwa. Akamwambia mama siumwi. Mama akamwambia upumbavu, umwi nini? Anataka kumpiga kwamba kwa hiyo unataka kumbe hutaki shule. Ambia hapana mama, mimi shule kweli siitaki, sitaki kurudi humo. Mtoto ametoa vilainishi vya pakti vya KY, sio ni KY hivyo vizindo vipakti 6. Day 1 alipewa viwili, day 2 viwili, day 3 viwili. Kampa vipakti hivi. Akamwambia mama yake, tulikuwa wananiambia tuingiliane. Yule mama amenitafuta mimi, amenitafuta, nawaambia hapa Arusha hii. Sasa jiulize, ni watoto wangapi wana roho ya maarifa ya utambuzi na kugundua kwamba lazima nisimame katika misingi. Je, yule mtoto angekuwa hajasimama katika misingi ya neno la Mungu ingekuwaje? Tunaulizana hapa, maana si tunafundishana, tungefanyaje? Jana nashukuru Mungu, baba yangu hapa Askofu Laizer alisimama hapa akasema, baada ya sisi kuja hapa mwaka jana tumefundisha semina, walitengeneza kamati yao kama maaskofu na wachungaji, wakachunguza hapa Arusha, wakagundua makanisa yote hayako salama. Hao watu wameingia mpaka makanisani. Sikiliza niwaambie jamani, ushoga sio dhambi kama ya nani, mtu hapa anakuibia kapeni hapa kalamu. Nyie, ushoga ni chukizo la uharibifu. Dhambi ya ushoga usiichukulie kitu cha kawaida. Unapofanya vitendo vya ushoga, usagaji, unajiungamanisha na Lusifa moja kwa moja. Sikia, kilio cha miji ya Sodoma na Gomora kilimfikia Mungu, kilio cha uovu, harufu ya dhambi ilikithiri. Biblia inasema miji ya Sodoma na Gomora hapo mwanzo ilifananishwa na bustani ya Eden. Kilimo na ufugaji kilikuwa poa, kilikubali. Ilikuwa ni miji ya ardhi ya miji ya Sodoma na Gomora ilikuwa ina rutuba. Kilimo kilikubali, mifugo ilikubali, walikuwa hawana njaa, walikuwa wamebarikiwa na Mungu. Kilimo na ufugaji kilikubali. Historia inazungumza watu wa miji ya Sodoma na Gomora walikuwa ni marafiki sana, walikuwa na mahusiano mazuri ya kibiashara, wana mahusiano mazuri. Mungu akabarikia watu wa miji ya Sodoma na Gomora, maji mazuri, afya, hawakuwa na shida yoyote. Lakini shetani akapachika maarifa mabaya katika miji ya Sodoma na Gomora. Wakajiona kama Mungu ametukosea Bwana, wakachagua kumkufuru Mungu. Biblia inasema watu wa Sodoma na Gomora ilifikia stage wanaume waliwakataa wake zao, walikataa. Tafsiri yake inatuambia mpaka leo, ukishajiingiza kwenye mambo ya ushoga na usagaji, mwanamke hawezi kuwa kutamani mwanaume na mwanaume hawezi kutamani mwanamke wake. Imeonekana hapa katika Biblia, na huo ndio uhalisia. Biblia inazungumzia watu wa kizazi cha Sodoma na Gomora walikuwa ni watu wabaya sana, walikuwa ni watu waovu, walikuwa ni washirikina, walikuwa ni walevi, walikuwa wanalewa Na kuanza kuwaingilia wanaume wenzao.